Mimi naitwa John Pazia, live on live kutoka hapa KKKT usharika wa Mbezi Luis, Dar es Salaam, Tanzania. Nyuma yangu ni wanawake 120 ambao wanasafiri kuelekea Unguja, Zanzibar kwa ajili ya safari kubwa ya kutalii pamoja na kupata nafasi ya kujifunza vitu vipya. Tufuatane nao uweze kuwasikia namna gani ambavyo wamejipanga, matarajio yao ni yapi, live kupitia Pazia TV. Niko na mwenyekiti wa umoja wa wanawake hapa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT usharika wa Mbezi Luis. Habari?
Njema, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Habari za uzima?
Salama kabisa.
Karibuni sana.
Tumeona wakina mama mnaelekea ama wanawake mnaelekea Zanzibar.
Yeah.
Lengo kubwa la safari hii ni nini?
Lengo kubwa bwana ni mtoko, yaani kwenda kuenjoy. Tunaenda kwenye safari ya kitalii. Tumeona tuwe na huu utaratibu wa wanawake kutoka ku get exposure. Hilo ndo lengo kubwa la sisi kuwa na hii safari. Kwa hiyo tuliandaa hii safari na watu wakaitikia, na baada ya kuwa tumeitangaza vizuri na watu kuitikia, na leo hii imefika ile siku tulikuwa tunaitamani ifike na imefika, na tumekuwa tukiombea na Mungu amekuwa mwema sana kwetu.
Okay.
Kwa hiyo mimi ninamshukuru Mungu sana kwa sababu wanawake ni wengi, na kama mtakuja kuwaona hapo baadaye, tumekaa tumependeza na t-shirt zetu na sare. Safari hii kuelekea Zanzibar kwenye visiwa vya Unguja, kwenye hoteli za kitalii kabisa, tutakuwa kule, tutatembelea mazingira mbalimbali. Yes.
Lengo kubwa nini hasa kitajiri kule? Itakuwa ni utalii tu peke yake ama kuna labda semina fupi fupi ambazo mtakuwa nazo?
Kwa kweli hatutakuwa na semina yoyote fupi fupi zaidi ya utalii. Semina tunazipata kanisani na tutaendelea kuzipata kanisani. Kule tunaenda kutalii, ndio hilo tu, na hatutakuwa na semina yoyote zaidi ya kwenda kuwa na utalii. Tutatembelea Spice Farm, tutatembelea kwenye viwanda vya urembo kuona wenzetu wanafanya nini, na tutakuwa kwenye hizi hoteli, tutakuwa na mazoezi kwa sababu tumekubaliana tubebe pia nguo za michezo. Hivyo ni kutalii na sio kitu kingine.
Okay. Mwenyekiti, nataka uongee na wakina mama ama wanawake ambao wanakutazama kuhusiana na kupata muda wa kutoka na kujifunza vitu vingine ama kupata muda wa kutalii sehemu tofauti tofauti. Kuna umuhimu gani wa mwanamke au mama kutoka na kwenda kutalii, kuenjoy, have fun, having fun?
Ni muhimu sana wanawake kuwa na muda katika maisha. Ni muhimu sana kwenye mjumuiko kama hivi, kwenye taasisi. Kanisa tunasema ni taasisi kwa sababu kuna watu mbalimbali na watu wa rika mbalimbali na watu wa makabila mbalimbali, yaani kuna aina zote ambazo ziko kwenye taasisi ya kanisa. Kwa hiyo ku get exposure kama hivi ni muhimu sana kwa wanawake. Kwanza inakusaidia wewe kurelax, kuondoa stress na kuwa na maisha ya furaha na upendo. Alafu unajifunza vitu vingine, na ukiwa kule nje ya eneo unakuwa unapata elimu kubwa ambayo itakusaidia wewe mama, kama mama, kama mlezi, kama mlinzi wa familia. Hilo ndio kubwa la muhimu sana. Kwa hiyo mimi ninashauri wanawake wengi tuwe tuna tabia na tuwe tunapenda kutoka. Yaani tusiwe tunakaa sehemu moja tu. Kitendo cha kukaa sehemu moja, kujifungia sehemu moja, hauwezi kujua nini kinachoendelea ulimwenguni. Lakini inapendeza sana na ninashauri tuwe na hizi taratibu kwenye makanisa, kwenye maofisi, kwenye jumuiya, yani ile society tunayokuwa tunayo kwa ajili ya kutoka. Kwenye vikundi, mara nyingi tunavionaga sana vikundi wanapenda kutoka, lakini kanisa kama kanisa sio sana. Huu ni utaratibu ambao ni mzuri sana. Ukiangalia recently wachungaji wa dayosisi yetu hii ya Mashariki na Pwani wametoka outing, walikuwa Karatu, Ngorongoro, wamepita sehemu nyingi. This is nice. Kama wao wametoka, why not us? Let us go and get good exposure. Hili ndo kubwa ambalo ninawashauri wanawake wafanye hivyo.